24 mwaka jana amepokea euro 33.12 sawa na trilioni 97 kama ruzuku kwa ajili ya kusaidia mageuzi ya sekta mbalimbali. Amepokea euro 111.5 bilioni 308 kwa ajili ya miradi mitano inayolenga sekta ya nishati na maendeleo ya sekta binafsi. Yako mapesa mengi Rais Samia na serikali yake wanayapokea kutoka bunge la Ulaya, wakiwaambia ni mwacheni Lissu ni Nongwa. Hivi watu Bukoba mnanielewa? Kwa hiyo huu ndio ushahidi wa kwamba wanayoyafanya CCM au operation hii ya no reforms no election sio tu inapambaniwa na Chadema, wameiunga mkono maaskofu, wameiunga mkono mashehe, wameunga mkono mpaka jumuiya ya Ulaya. Na mimi nakwambia Rais Samia na serikali yako, mwacheni Lissu. Ole wenu msimwachie Lissu. Na sisi wa Chadema ni wanoko kweli, tutawachongeeni kwenye jumuiya ya Ulaya. Jumuiya ya Ulaya ikisema hawa mawaziri, Mheshimiwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti, Mheshimiwa katibu mkuu, jumuiya ya Ulaya ikiwaambia hawa CCM na mawaziri wao msikanyage Ulaya, wanakufa kesho asubuhi. Sasa nyinyi kama mnajiona ni wababe, msifuate maelekezo na matakwa ya jumuiya ya Ulaya. Wake zenu, watoto wenu wakiumwa, siku inayofuata mnawapeleka Ulaya kwenda kutibiwa. Sasa ngoja wawapigeni bani, msiende huko kwao, mtaona nini kinachotokea. Jambo la pili, mimi ni Mkristo, najua dini zote zinahubiri haki. Maandiko matakatifu, ukisoma kitabu cha Luka 3:14, Yohana Mbatizaji akiwa kwenye matembezi yake alikutana na watu mbalimbali walikuwa wanamuuliza maswali. Miongoni mwa watu walikuwa na vielele walikuwa ni polisi, nao walimuuliza swali, na sisi tufanye nini? Yohana Mbatizaji akawaambia mambo matatu. Jambo la kwanza akasema, mapolisi msiwadhulumu watu, msiwashtaki watu kwa uongo. Jambo la pili. Na jambo la tatu akasema, toshekeni na mishahara yenu. Sasa hili la kutosheka na mishahara yenu, mimi hilo nawaonea huruma, sina shida na hilo. Najua hamwezi kutosheka na mishahara yenu Tanzania, kwa sababu CCM imeigeuza kazi ya polisi kuwa ni kazi ya laana. Wakati sisi tunakuwa tukiwa watoto wadogo, tulikuwa tunaamini miongoni mwa kazi ya maana ni polisi, lakini sasa hivi hakuna mzazi ambaye hana akili atasema mtoto wake awe polisi. Nyie polisi na IGP usikie, hawa watu wakitajwa polisi wanashangilia. Kwa nini wanashangilia? Kwa sababu kuna chuki imetengenezwa. Kuna chuki imetengenezeka kwenye taifa hili kati ya raia wa kawaida na jeshi la polisi. Juzi niliona video ya polisi wamepata ajali, wako wananchi wanashangilia, wanasema waacheni wafe. Hii ni nchi ya namna gani? Na kwa nini polisi mnafurahia mambo haya? Tunapodai no reforms no election, tunatamani kila mmoja wetu ndani ya taifa letu aunge mkono jambo hili. Wako vijana wanauliwa, wanatekwa. Sisi BAVICHA tunayo orodha ya vijana wengi huku Victoria, yuko kijana anaitwa Amani Manengero, yuko ndugu yetu Mdule Nyagali. Hawa watu wote wametekwa, na kila unayemuuliza anasema polisi. Polisi, tuambieni, anayeteka vijana wa taifa hili ni nani? Nani anateka vijana wa taifa hili? Mnataka siku wa watu wa Bukoba na vijana wa Tanzania waanze kuzifuata familia zenu na nyie? Ndio mnachokitaka? Hatujaamua kufika huko na hatutaki kufika huko. Tunachokisema sisi kama Chadema ni kwamba uhai na maisha ni zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Sisi kama BAVICHA tunatamani kila Mtanzania ayafurahie maisha yake. Msiwadhulumu watu uhai, msiwadhulumu watu maisha yao. Leo uhai wa vijana na Watanzania unadhulumiwa na watu ambao tunawalalamikia ni polisi. Kama polisi hamuhusiki, mtu ambaye anayehusika ni nani? Yupo kijana hapa fara moja, mwenyekiti wa CCM Kagera, anasema watu wakipotea polisi msiwatafute. Kwa nini hamjamkamata mpaka sasa hivi yuko mtaani? Mnahangaika na Chadema tu, mara Chadema mpite huko. Yaani nyie polisi ni jukumu lenu kutuchagulia mpaka njia ya kupita. Vijana wa Chadema tunasema Sisi ndio waathirika wakubwa. Naomba nimalizie. Wa chaguzi za Tanzania, kila uchaguzi unaofanyika Tanzania tunaopoteza uhai ni vijana, tunaovunjwa miguu na mapolisi ni vijana, tunaoshtakiwa kwenye makesi mbalimbali ni vijana. Mwaka huu tumesema sisi vijana wa Chadema, kusipo kuwepo na mabadiliko ya sheria za uchaguzi hakutakuwepo na uchaguzi. Na kuhusu wa uchaguzi tutauzuiaje? Kila mtu atamsikiliza Roho Mtakatifu, atakachomwelekeza akifanye atakifanya, ili mradi haki itendeke. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Naombeni sasa niwaulize ngumi ziko wapi tuwagane. Peoples, peoples. Asante sana, tuonana siku nyingine.